XO.
Kwanza watu wanatakiwa kujua kwamba ndoa sio pete.
Mm.
Ndoa sio pete ya uchumba wala sio pete ya harusi.
Ila ni kitambulisho.
Na sio lazima uvae pete yoyote ndio useme tu wewe umeolewa.
Mm.
Ndoa ni maisha. Yale maisha ya ndoa jinsi utakavyokuwa unaishi wewe na ule mume wako, lakini sio pete ya ndoa wala sio pete ya uchumba. Na kuna ndoa zingine nyingi zinafungwa kama ndoa za zamani za wazazi wetu za kimila zilikuwa zina pete. Na ndoa wameishi kwa muda mrefu tena kwa upendo.
Kweli.
Kwa hiyo
Ambao walikuwa wanajua kwa nini wanaingia kwenye ndoa.
yes, kabisa.
Sio kama sasa hivi watu wanaingia tu alafu hawajui kwa nini wameingia kwenye ile ndoa.
Ni kweli, kwanza mtu anajua yeye ameolewa kwa sababu mzuri, ameolewa kwa sababu anapendwa, lakini mtu anaweza akakuoa sio kwa sababu anakupenda.
Mm.
Na pia msichana anaweza akaolewa na mwanaume sio kwa sababu yule msichana akampenda yule mwanaume. Unanielewa? Watu wanaweza kaingia kwenye ndoa kwa sababu za vitu mbalimbali. Pengine mtu kaenda kuomba kazi sehemu, kaambiwa ili upate ajira uwe na mke. Kwa wakati ule mtu aliyekuwa naye karibu ni yupi? Huyo huyo. Awe alikuwa anampenda, awe alikuwa ampendi, ndio atakayeoana naye. Mwingine pengine anaingia kwenye ndoa kwa sababu labda anataka watoto. Yeye anasema mimi siwezi kuzaa nikiwa sijaolewa, mimi nataka tu watoto. Kwa kipindi kile hata kama hakuwa naye, kwa sababu kuna ndoa pia za connection kwamba mimi na mjomba wangu sehemu, yani nikikuangalia unaona kama vile unafanana fanana naye mjomba wangu, anaweza anatafuta mke yani sijui hivyo. Hata mjuani connections zinafanywa.
Mm.
Kama kuna vitu ambavyo yule mjomba wewe kwake vinakuvutia, lakini sio kwa sababu unampenda. Umesikia tu kuna habari ya ndoa. Kuna wengine wanaolewa kwa sababu ya shela.
Kuna mwingine anaolewa kwa sababu anaona muda umeshaenda.
Ya mwingine anaolewa kwa sababu ya umri, mwingine anaolewa kwa sababu ya influence ya wazazi. Wazazi wamempenda binti fulani, wameona ule binti au kijana fulani kwenye familia fulani mstaarabu, hana mke, wakaongea wazazi wenyewe, wakafanya hizo connection, ndoa zikafungwa. Lakini sio kwa sababu mtu anakupenda.
Mm.
Unanielewa? Kwa hiyo watu ambao wako kwenye ndoa, sawa, mapenzi yapo. Na mwingine anaamini kaolewa kwa sababu yeye mzuri, sijui ana miguu mizuri na hivyo na vitu kama mtu mwingine anaangalia outward appearance.
Yeah.
Lakini ndoa haipo katika muonekano wa nje. Ndoa ni internal connection, ni ile muunganiko wenu wa ndani. Na ndio maana mtu ambaye anapenda hawezi kukuambia sababu. Anakuambia tu, hata kama akimwaza msichana, anamwaza tu, hawazi kiungo. Tofautisha mtu ambaye akikaa hivi anawaza shape. Yaani ile shape inamjia kichwani.
Mm. Mm.
Akikaa hivi pengine yale macho ndo yanamjia, au pengine miguu ndo inamjia, au labda kucha au mikono ndo inamjia.
Mm.
Lakini mtu anayependa, yani yule mtu wote anamjia.
Mm.
Na hawezi kutamka kwamba mimi nakupenda kwa sababu ya kitu fulani au niko na wewe kwa sababu ya kitu fulani. Hawezi kuongea. Labda hiyo naweza nikasema kidogo, inaweza kuwa pengine hiyo ndio mapenzi. Kwa sababu unaweza kumpenda mtu kwa sababu ya kitu. Leo kitu kipo, kesho hakipo.
Ndo ile unakuta kuna mwingine, "Ah, huyu mbona mzuri hivyo afu yuko na huyu msichana amefuata nini?"
Ndio hivyo. Kwa kuna hiyo mpaka na vibabu vizee kwa sababu ya pesa.
Mm.
Kwa sababu ya pesa pia mtu anaweza akakubali kuolewa na mtu. Kwa hiyo ndoa sio kwa sababu mnapendana. Hata definition ya ndoa jinsi ilivyo. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili walioamua kukaa pamoja, sio waliopendana.
Walioamua kukaa pamoja
Ehe, ndoa ni makubaliano ya watu wawili walioamua kukaa pamoja. Ya mambo ya kupendana usiweke. Usiweke mambo ya kupendana. Labda mkianza kuishi kama kuna kupendana huko mbele, haya mtajua wenyewe.
watapendana huko. Kwa hiyo tuna mengi zaidi ya kujua kabla hatujaingia kwenye ndoa.
Kabisa, yani kabla hujaingia kwenye ndoa kuna vitu unatakiwa ujue kwamba mimi naolewa lakini sio kwa sababu mwanaume ananipenda.
Mm.
Na hata kama yuko na mimi bado anaweza akapenda watu wengine hata akiwa yuko na mimi. Kwa sababu ya kwa sasa hivi sio kama utakuta msichana akiolewa anabadilisha mpaka marafiki.
Lakini sivyo ndoa zilivyo sasa hivi.
Mwingine ananunia mpaka ndugu, mwingine ananunia mpaka ndugu na vijana pia.
Starter.
Na wanasifia mke wangu mimi hivi hivi, lakini kumbe anasifia mwenyewe moyo wake anaujua mimi nilimpendaga mtu fulani miaka fulani iliyopita. Yaani anasifia lakini huku akiwa anajua kwamba mimi unamuoa tu labda kwa sababu ya pesa zake, kwa sababu ya family status, labda kwa sababu ya kazi na vitu kama, au pengine mwingine alimsaidia. Tunasaidiwa na watu, au yule msichana alinisaidia, niliumwa na alinisaidia, hata simjui, mimi nitamuoa yule yule.
Mm.
Kwa hiyo unaoa kama vile shauku fulani. Ukianza kuishi naye sasa unaona hata kama alinisaidia, kumbe bado ana roho mbaya.
Mm.
Unaelewa? Kumbe bado katili na vitu kama hivyo.
The XO.